Mkuu wa jeshi la Israeli Meja Jenerali Herzi Halevi amejiuzulu, na hii ni kutokana na kushindwa kwenye jukumu lake wakati wa uvamizi wa kundi la wanamgambo la Kipalestina la Hamas uliofanyika Oktoba 7 mwaka 2023. Katika barua kujiuzulu kwake ametoa ufafanuzi juu ya sababu za kujiuzulu kwake, akikiri kushindwa kwake kuzuia uvamizi wa Oktoba 7 na kusema kwamba anaondoka katika wakati ambapo yamepatikana mafanikio katika jeshi hilo la Israeli. Aidha, kiongozi wa upinzani wa Israeli Yair Lapid ameitaka serikali ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu ijiuzulu baada ya Halevi kujiuzulu. Wakati huo huo, Israeli imeanzisha operesheni kubwa ya kijeshi katika mji unaokaliwa kwa mabavu na nchi hiyo wa Jenin katika ukingo wa Magharibi. Wizara ya Afya Palestina imesema takriban watu 6 wameuawa na 35 wamejeruhiwa. Vilevile ni kwamba mbunge wa Uturuki amewasilisha picha za satellite na nyaraka za data za baharini katika bunge la nchi hiyo zinazothibitisha kwamba Ankara imekuwa ikitoa msaada wa mafuta kwa utawala wa Israeli. Kwa mujibu wa video iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii ya taarifa iliyotolewa na mbunge wa Uturuki Omer Faruk, nchi hiyo ni miongoni mwa wasambazaji wakuu wa mafuta kwa utawala wa Israeli. Katikati ya mwezi Disemba, Omer Faruk alisema katika bunge la Uturuki kwamba meli zetu zilizima alama za ishara za eneo zilipokuwa na kuonyesha kuwa zinaelekea Italia. Lakini tulichunguza picha za satellite ambazo zilionyesha kuwa meli za mafuta za Nissos Delos na Sea Vigor zilikwenda kwenye bandari za Haifa na Ashdod katika maeneo yanayokaliwa kwa mabavu ya Palestina. Hapo awali, ripoti ya taasisi ya takwimu ya Uturuki ilionyesha kuwa serikali ya Rais Recep Tayyip Erdogan ilikuwa imeuzia silaha utawala wa Israeli katika kilele cha mashambulizi yake ya kinyama dhidi ya watu wa ukanda wa Gaza. Uturuki ilikuwa nchi ya kwanza ya Kiislamu kuutambua utawala wa Israeli na kuanzisha uhusiano wa pande mbili na utawala huo. Rais Erdogan wa Uturuki pia alikuwa kiongozi wa kwanza Muislamu kuzuru kaburi la Theodor Herzl, muasisi wa Uzayuni, katika ardhi za Palestina zinazokaliwa kwa mabavu. Sasa nikupeleke pale nchini Marekani kwa Donald Trump, wakati ambapo Donald Trump ndiye rais wa Marekani ameapishwa Jumatatu tarehe 20. Maandamano dhidi ya sera zake tayari yameanza. Katika muktadha huu, maelfu ya Wamarekani, wengi wao wakiwa wanawake, wamekusanyika katika mitaa ya Washington kuandamana dhidi ya sera za Trump. Maandamano haya ya kwanza yalifanyika Jumamosi, yalihudhuriwa na wanaharakati wa haki za wanawake, watetezi wa haki za kijamii na makundi mengine. Kwa mujibu wa waandaaji, kulikuwa na waandamanaji wapatao 50,000, lakini polisi wa eneo hilo walitaka kuyadunisha na hivyo walidai kwamba yalihudhuriwa na watu takriban 25,000. Washiriki wa maandamano hayo walipinga sera mbalimbali za Trump, ikiwa ni pamoja na sera zake dhidi ya wahamiaji, demokrasia, mabadiliko ya tabia nchi na pia msimamo wake kuhusu vita vya Gaza. Maandamano mengine kama hayo yamefanyika Jumatatu, siku ambayo Trump aliapishwa. Viongozi wa haki za kiraia wameahidi kuendelea kuhamasisha watu kupinga sera za Trump. Mtawala mpya wa Marekani ameahidi kufanya mabadiliko makubwa punde katika siku za awali za serikali yake. Kwa kuwa chama cha Republican ambacho kinamuunga mkono Trump kinaongoza bunge la Marekani, yani baraza la wawakilishi na baraza la Senate, na wahafidhina wana ushawishi mkubwa katika mahakama kuu ya Marekani, uwezo wa wanaharakati wa kisiasa na kijamii au wapinzani wa chama cha Democrat kupinga mipango ya Trump unatia shaka au utakuwa dhaifu. Wakati wa kampeni za uchaguzi, Trump alisisitiza kuwa akishinda na kufika ikulu ya Marekani atakuwa dikteta, ingawa alisema hali hiyo ingetokea tu siku ya kwanza. Sasa macho yote yameelekezwa kwake kuona jinsi atakavyotumia mamlaka yake akiwa ikulu. Inatarajiwa kwamba Trump atatoa idadi kubwa ya maagizo ya kiutendaji katika siku za awali za urais wake, jambo ambalo si geni kwa marais wapya. Hata hivyo, maagizo haya yanaweza kukabiliwa na changamoto za kisheria au za bunge. Trump ametoa ahadi takriban 60 za kutekelezwa katika siku za awali za urais wake. Inakadiriwa kwamba atatoa maagizo ya kiutendaji karibu 100. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Show, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.